Karibu mtazamaji, tuandamane kuanzia sasa hadi tamati mwa taarifa zetu. Jina langu ni Caroline Mugure na tuanze taarifa zetu. Tuna habari kuu siku ya leo ambapo Wakenya wanaendelea kutoa maoni tofauti tu kuhusiana na baraza ambalo ama tu majina ambayo Rais William Ruto aliweza kutaja hapo jana, na tumeona tu maeneo tofauti tofauti wakazi wakiweza tu kujitokeza na kutoa hisia mseto kuhusiana pengine tuna majina ambayo Rais William Ruto aliweza kutaja hapo jana. Tukianza tuna pengine kaunti ya Mombasa, wakazi wa maeneo hayo waliweza tu kujitokeza na kwenda barabarani na kusherehekea ujio wake aliyekuwa gavana wa eneo hilo Hassan Joho ambaye aliweza kutajwa hapo jana, na pia Kipchumba Murkomen ambaye pia aliweza kutajwa hapo jana ameweza tu kupendekezwa kuwa katika wizara ya michezo ambapo hapo awali alikuwa katika wizara ya usafiri. Pia tu miongoni mwa wale ambao aliweza kutaja hapo jana ni Alfred Mutua ambaye alikuwa waziri wa utalii na hivi sasa iwapo ataweza kupitishwa na bunge atakuwa waziri wa kazi. Na Rebecca Miano pia aliweza kuwa kwa wale aliweza kuteuliwa kama mwanasheria mkuu, lakini hapo jana rais aliweza kumtaja na ameweza kupewa wizara ya utalii. Na pengine uteuzi wake William Ruto umeweza tu pia kuwajumuisha viongozi kutoka upinzani tu, ambapo miongoni mwa viongozi hao ni Hassan Joho ambaye nimeweza kutaja hapo, ambaye alikuwa gavana wa Mombasa na atakuwa anaangazia, atakuwa tu anaongoza wizara ya madini na mafuta. Tuna Wycliffe Ambetsa Oparanya ambaye alikuwa gavana wa zamani wa kaunti ya Kakamega ambaye sasa hivi ameweza kuteuliwa katika wizara ya ushirika na maendeleo ya biashara ndogo ndogo. Naye John Mbadi ambaye sasa ameweza kupendekeza kuongoza pia hazina ya taifa na uchumi. Na wakazi tu kutoka maeneo hayo waliweza pia kujitokeza barabarani na kusherekea tu ujio wake kwenye serikali ya Kenya Kwanza. Na mtazamaji, unapoona pale ni wakazi tu ambao walikuwa wanajitokeza pengine tu barabarani na kusherekea uteuzi wa viongozi wao. Na pia au wakisherekea, kuna wale ambao pengine wameweza tu kukasirishwa au pengine wameweza kutoa hisia zao wakisema kuwa pengine hawakuweza kuteuliwa tu. Na tukiangazia kaunti ya Busia, wakazi wa maeneo hayo waliweza kwenda barabarani na wakaweza kuwa wenye hamaki wakitaka pengine Rais William Ruto kuweza kumteua tena Waziri Ababu Namwamba ambaye alikuwa anashikilia wizara ya michezo, lakini sasa hivi wizara hiyo itakuwa inaongozwa naye Kipchumba Murkomen. Pengine kwa sasa tuweze tu kusikia kutoka kwa wakazi maeneo tofauti wanaya pia kusema.
Kijana wetu wa nyumbani tumenyang'anywa hiyo kiti ya sports na Ababu Namwamba sio tu manufaa kwa wanabusia, lakini Ababu tumeona changes, tumeona amelaunch stadiums zile zilikwama.
Lakini leo tunashukuru sana vile President William Ruto amechaguliwa John Mbadi awe waziri wa fedha. Tena tunataka mazungumzo kati ya Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto aendelea mbele.